Kaka,
Ndio.
niende kwa baba mkwe, na baba mkwe wenyewe unamjua alivyo, sio mtu mzuri. Wewe ndo hivyo kakuvunja mkono. Mi nikienda sataniwa kabisa. Ah, kaka hapana, mi siwezi. Kaka mi siendi kwa kaka, shemeji wenyewe si ndole pale. Kaka, ina maana shemeji hatuoni au?
Mdogo wangu, huyo ndo shemeji yako, amebadilika sana, ila cha kushukuru amerudi. Hayo mambo mengine achana nayo mdogo wangu.
Ah, ila kaka muda mwingine uvumilivu unanishinda. Unajua shemeji anakera sana.
Hapana,
Yaani anatupita kama vile mbwa, kama hatuoni yani.
tulia basi mdogo wangu, achana nayo, achana nayo, acha kwanza nimsikilize.
Sawa.
Wewe mke wangu, mke wangu, vipi tena? Mke wangu, wewe mke wangu, mke wangu, wapi tena?
Pole kaka. Shemeji. Kwa nini lakini kakaangu namfanyia hivi? Kaka mbona anakupenda, anakujali na kila kitu ambacho unataka kaka anakupatia. Lakini ona unamtesa kakaangu. Umeona hii hali ya kuwa nayo? Yote sababu ni wewe. Lakini oni, sijui umepatwa na nini shemeji yangu. Mbona mwanzo ulikuwa sio hivi? Ulikuwa unaishi vizuri tu na kaka. Kwa nini lakini unamfanyia hivi kakaangu? Tafadhali shemeji, usifanye hivyo. Nimegundua kakaangu anakupenda sana, na hawezi bila wewe. Sasa shemeji, kwa nini unamfanyia hivi? Au kupenda kwake ndo malipo yake ndo haya? Hapana shemu, nakuomba usiondoke. Na unataka uondoke uende wapi? Mbona kakaangu anakupa kila kitu? Nini umekosa kwa kaka? Tafadhali shemu, nakuomba, nipo chini ya mguu wako, usimwache kakaangu. Shemeji, shemeji, shem, shemeji,
Mwache mdogo wangu.
shem.
Nyangu,
Naam.
njoo. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Maraba, unaenda wapi?
Napeleka simu chaji.
Ah, ngoja nikuagize na mimi.
Haya.
Pelekee simu yangu chaji. Tunarudi sasa hivi?
Eh, ndio narudi.
Nikuagize basi na Mo Energy hapo urudi nayo. Utamwambia achukue na hela yake kabisa akate ya simu.
Sawa.
Haya.
Ah, huyu dogo anatembea na mipara kama ile pale ile. Ah, yaani leo nishatoka, dogo nishamaliza kila kitu. Wewe dogo, simama hapo. Wasikia dogo? Niko naomba simu yako mara moja, niko na mtu nataka nimcheki hapa chapu. Sawa?
Simu sio yangu.
Dogo, simu sio yako vipi? Akati mimi nataka nipige simu mara moja tu hapa chapu dogo.
Mimi simu sio yangu na password mimi sijui. Kwa hiyo mimi sina cha kukusaidia.
Dogo tulia. Dogo tulia wewe.
Mwizi! Mwizi!
Dogo tulia.
Mwizi!
Wewe dogo tulia wewe. Wewe vipi wewe? Bana, tulia. Kaa chini.
Siamini kwamba kipenzi changu umerudi kweli.
Ya, nimerudi mpenzi wangu. Na hii yote kwa sababu nakupenda. Naonyesha kama nina upendo wa dhati kwako.
Wao mpenzi wangu. Sikuamini kabisa kama unaweza kurudi. Karibu.
Asante baby.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana. Sasa baby, mimi hapa niko nahangaika kupika. Sasa hapa kitu ambacho nilichokuwa nakuomba kabla hujakaa sana, unisaidie kupika hapa kwa sababu nilikuwa nawasha gesi kabisa, moto wenyewe ulikuwa unashinda kuwasha kutokana kupika sio vitu vyetu najua. Tafadhali sasa baby umekuja, inabidi unisaidie kupika.
Sawa, haina shida baby, nitapika kwa ajili yako. Si unajua nakupenda eh?
Eh, nakupenda pia. Usijali.
Sasa mdogo wangu, mimi ninavyoona ungeenda kumuita yule mzee ili tuende naye kwa mzee mwenzie. Unajua jambo wazee kwa wazee, ushaona hakiharibiki kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kabisa saizi atakuwa amerudi. Kwa hiyo wewe nenda kamchukue ili tuende naye kule kwa mzee mwenzake tukayamaliza haya mambo. Si unaona kaka yako nilivyo.
Sawa sawa. Basi ngoja mimi niende.
Eh, wai mdogo wangu.
Sawa.
Ah, Lani, karibu rafiki yangu. Da, fadhali umekuja.
Asante sana brother.
Karibu. Karibu ndugu yangu.
Asante. Habari brother?
Eh bana, fresh ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Hapo ndo kama unavyoona ndugu yangu. Ila nashukuru Mungu naendelea vizuri kidogo.
Ndio.
Yeah. Karibu.
Asante. Nimekuja kuwatembelea mara moja. Yeah.
Sawa. Sasa hapa sisi tuna safari kidogo. Hivyo Vini ametoka, kuna mzee kamfuata mara moja, tunaenda kwa baba mkwe kule. Hivyo imekuwa vizuri wewe kuja, nilikuwa naomba tuongozane ili twende kule kwa baba mkwe. Unajua safari ya wengi ya wengi tu. Umeona? Na wewe ndugu yangu, mmoja wa familia yangu, hivyo nilikuwa naomba tuongozane safari ambayo tunayoenda, tufike kwa baba mkwe tukazungumze naye na pia tukahakikishe kwamba yule mke wangu hapa kwamba yupo kule au vipi. Wewe mwenyewe unaona yupo. Hivyo twende wote kule. Imekuwa vizuri ujio wako.
Yaani mnataka muende kule?
Eh.
Muende kule.
Twende kule kwa baba mkwe kwa sababu si tunaenda na mzee. Na mzee ndo kila kitu, wazee kwa wazee akiharibiki kitu. Umeona? Na imekuwa vizuri tukiongozana na wewe. Au ulikuwa unaonaje wewe mtazamo wako?
Haoni brother kama kuna shida hapa?
Shida inakujaje hapo kwa sababu tunaenda na mzee, ndo Vini amemfuata ili twende naye. Hapo shida hamna mdogo wangu.
Afu ndugu yangu nikwambie usijisaulishe yule mwanajeshi unajua. Afu unapoenda sasa kichwa kichwa eti twende. Kilo safi tu kabisa mimi niende kule.
Kwani tunaenda kwa ugomvi?
Kusema kweli brother tutasameana.
Vipi?
Yaani mimi niende kule. Na jinsi yule mzee ninavyomjua ninavyomfahamu vizuri yule jamaa. Oho.
Kwa hiyo sisi kule kinachotupeleka sio ugomvi. Kinachotupeleka sisi kule ni kwenda kuhakikisha kwamba mke wangu yupo kule, na kama hayupo atakuwa yuko wapi. Ndio kitu ambacho kinachotupeleka sisi kule. Umeona? Kama amerudi kwao nijue tu nihakikishe, sio lazima arudi kwangu. Ila ninachotaka mimi nihakikishe kwamba yupo kwake au hayupo. Na kama hayupo basi, kama yupo kule sawa, yupo kwao. Na kama hayupo basi, kwa sababu yule ni mtoto wa watu. Umeona? Na baba yake mimi alinikabidhi. Ushaona? Leo hii hayupo kwenye mikono yangu, ina maana ameondoka kwenye mikono yangu.
Familia yake itanielewaje mdogo wangu? Afadhali ningempata nikamkabidhi. Yaani akili yangu ipo kwenye kumkabidhi kwa sababu nishajua kwamba yule moyo wake haupo kwangu. Hivyo nilikuwa nataka angalau nimuone, nimkabidhi kwenye mikono ya wazee wake. Sina imani tena kwamba yeye nitamuona na aendelee kuwa na mimi. Hapana.
Na kama hujamkuta kule je, itakuwaje?
Iko ndo kinachofanya mimi niende kule nikahakikishe. Lengo kwenda kuhakikisha hayupo kule au yupo kule.
Aya,
Na kama hayupo kule atakuwa wapi?
Usipomkuta kule sasa itakuwaje?
Dogo vipi? Mwizi wapi?
Uone kama kuna tatizo brother, mi nachoona usiende tu. Kwa sababu yule jamaa unamjua vizuri, mwanajeshi yule. Mimi cha ushauri kabisa brother, yaani ndugu yangu kabisa, usiende kwa sababu ukienda kule afu unamkosa, unamkuta hayupo kule. Mimi naona kuna tatizo kubwa sana kwa sababu yule jamaa jinsi ninavyomuelewa yule mzee. Mimi sina mengi ya kusema, lakini brother mimi nikwambie tu usinishirikishe. Mimi kule siwezi kwenda, siwezi kwenda kabisa brother, tutasameheana kabisa ndugu yangu.
Basi ngoja sisi twende. Mimi namngoja Vini hapa kwa sababu kule hatuendi peke yetu, tunaenda na mzee. Sasa hata kama fujo zake atafanya mbele ya mzee kweli, inakuwa ngumu, ila we kama mtazamo wako usiende, basi acha tutaenda sisi.
Mimi kusema kweli utanisamehe. Kwanza Vini ameenda wapi?
Vini ameenda kumuita wewe babu ili tuende naye huko.
Basi poa. Hakuna shida bwana.
Poa. Mambo mengine anasemaje huko shamba?
Kule shamba bwana, mambo yako vizuri. Hakuna shida kabisa.
Basi sawa. Tuombee dua ndugu zako, tunaenda kule.
Mimi naombea. Usiwe na shida.
Haya bwana. Wewe mwoga mwoga wewe. Yaani unaona mimi nimevunjwa mkono, unajua utatolewa mguu.
Sio kama mimi muoga. Yaani unasikia brother, mimi sio kama muoga, sema ndo yaani sijisikii tu kwenda kule kwa yule mzee.
Sasa wewe uvunjwe mguu kwani wewe unahusiana na nini wewe?
Kwa sababu yule jamaa cheka ilivyokufanya mkono.
Haya. Wewe ache bwana. Napona huu. Hey. Wewe ngoja, yatakukuta tu. Kwani ana mmoja haya? Haya bwana. Poa.
Sasa ndugu yangu. Mimi bwana nimekuja kujulia hali. Bahati nzuri nimekuta naendelea vizuri. Kwa hiyo mimi naondoka mwanangu, sijaja kukaa sana. Kwa hiyo mtaniambia kule kwa mzee ilikuwaje.
Sawa. Haina shida.
Kopo basi mimi ngoja naondoka.
Haya poa.
Tamsalimia na Vini.
Sawa.
Wewe mwizi, mwizi, mwizi yule. Mwizi, mwizi yule mwizi.
Vipi mjomba?
Mwizi kaiba simu, kaiba simu, kaondoka na simu yule.
Kaiba nini? Kaiba nini? Saa ngapi?
Kaondoka na simu yule mwizi.
Wapi? Kausha kwanza, kausha mbona papala mjomba?
Yule mwizi yule, mwizi yule, mwizi bwana, mwizi yule.
Vipi kwa shida nini? Shida nini mjomba? Kausha kwanza, kausha nasema naye.
Kaondoka na simu za watu yule.
Wapi sasa? Kaiba.
Mwizi yule, mwizi.
Tulia mjomba, mbona kwa kibao basa.
Yule nakwambia mwizi yule kanibia.
Shamba.
Karibu, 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 karibu.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Ah, chukua kiti. Karibu mwanangu.
Asante sana mzee.
Ndio.
Asante sana. Sasa mzee wangu, nimekuja hapa sio kwamba nimekuja kukaa sana, lakini nimekuja na kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu Akili na mwanao.